أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي وفق من هداه لتخلص من أحوال أحواله وجمال من يجتبه بسدد في أقواله وأفعاله، وأرشدها من ارتضاه وقام بطاعته وشكره أفضاله. ذلك فضل الله تؤتي من يشاء والله ذو الفضل العظيم. أحمده وأشكره وأسأله التوفيق لصالح الأعمال واستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله أكبر المتعال، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله سنين الخصال. اللهم سلم على سيدنا محمد رسول الله وآله وصحبه وعمل بفضلك العميم. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفس أولا بتقوى الله أيها الناس. قال سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: إن للمتقين مفازا حدائق وعنابا إلى آخر الآية. Ama bado, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa eneo hili la Nambale, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametupa uhai, ametupa nguvu, ametupa afya kuiona siku hii ya Jumaa, kufika msikitini bila udhuru aina yoyote, kwa sababu kuna mwenzako aliamka asubuhi na kwa bahati mbaya akapata kichwa kamuuma, mafua, akalazwa hospitali. Kuna mwenzako akaamka asubuhi umauti ukamfika. Kuna mwenzako amelala usiku na hakuamka tena asubuhi. Hii yote wewe kufika hapa na wewe kuona nguvu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu hataki chochote zaidi zaidi kwetu isipokuwa aliposema katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mwenyezi Mungu alituumba sisi kwa lengo moja peke yake, kumwabudu yeye peke yake. Majini na wanadamu waliumbwa kwa lengo moja duniani, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi mbio ambazo kwamba tunakimbia kutafuta maisha mazuri, kutafuta ugali, kutafuta kitu gani, Mwenyezi Mungu ameweka ahadi, yoyote mwenye kumtegemea hawezi kuwa maskini. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema kufika hapa leo na kuiona siku ya leo, na pia nisiwe mwingi wa ihsani kumtakia rehma na amani mwalimu ambaye kwamba ni kiongozi wetu na kipenzi chetu, kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba nimeingia nikakuta shekhe akielezea maajabu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na cha ajabu tujazungumza na yeye wala sijapanga kwamba hutuba fulani amenipangia hutuba fulani, isipokuwa hutuba hii ya leo inanasibiana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo kwamba mwezi sio mchache, baada ya miezi kadhaa au baada ya wiki kadhaa mbele tutaingia katika mwezi wa mazazi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Japo wengi wamekhtalifiana kwamba hayafai, ni hivi ni hivi, lakini muda si mchache tutaingia katika miezi yake. Na leo khutba leo tutazungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambia azmanu lakumul janna, atuambia JIEPUSHENI na mambo sita, na yeye Mtume Muhammad atakuwa dhamana, atakuwa bond yeye siku ya Kiyama. Mtume ameweka ahadi kwamba wanadamu, jiepusheni mambo sita. Haya mambo sita kujiepusha nayo, basi Mtume Muhammad atakuwa dhamana wewe kuingia peponi, atakuwa yeye ni bond wewe kuingia peponi. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutaangalia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuambia, wa an Ubaidah bin Samit radhiyallahu anhu anna nabii sallallahu alaihi wasallam qala azmanu li sitta min anfusikum azman lakum aljanna alula usduqu idha hadathtum. Mtume Muhammad anakuambia katika yale mambo sita ambao kwamba wewe ukiyafanya haya mambo sita au kujiepusha mambo haya sita, basi kuingia peponi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye itakuwa dhamana ya kwanza. Akasema Usduqu idha hadathtum, muongee ukweli mnapozungumza. Unapozungumza kuwa mkweli, kwa sababu ukiwa mkweli katika mambo haya sita, kujiepusha na uongo, basi Mtume Muhammad atakuwa ni dhamana wewe kuingia peponi. Na tufahamu Mtume Muhammad ni kipenzi cha Allah, huwa habibullah. Mtume Muhammad ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba wanazuoni wakisema ukiomba dua yoyote ukiiomba bila kumtaja Mtume Muhammad, dua yako inakuwa sio makubuli. Mtume Muhammad huyu tumwangalie, Mtume Muhammad huyu Nabii Adam ambaye kwamba ni mwanadamu wa kwanza kuumbwa katika ulimwengu huu. Angalia nuru ya Mtume Muhammad ilikuwa kabla ya huyu bwana kuumbwa. Nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kabla ya kitu chochote duniani kuumbwa, kwa ushahidi wa Nabii Adam alipofanya maasi pale peponi na akafukuzwa kuja duniani. Alipokuwa duniani kutaka radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku moja akaona mbingu ya Mwenyezi Mungu imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nabii Adam mwanadamu wa kwanza anaona jina imeandikwa mbinguni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, anashangaa na akasema, Mwenyezi Mungu, namuomba na kuomba msamaha kupitia kwa huyu bwana ambaye kwamba jina lake limeandikwa mbinguni hapa. Anaomba msamaha kwa kupitia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, iweje wewe uombe dua bila kumtanguliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Angalia mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala kuweka kwa Mtume Muhammad. Hata adhana utapoadhini utaadhini Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Popote utapona jina la Mwenyezi Mungu, basi tambua Mtume Muhammad pia yeye yumo, na huyu Mtume Muhammad ndiyo ufunguzi na ndiyo njia ya kuelekea peponi, kwa sababu siku ya Kiyama watu watakimbia kwa manabii wote, wataenda kwa Nabii Isa kumwambia Nabii Isa, tuombee msamaha kwa Mwenyezi Mungu tupate nusra ya kuingia peponi. Nabii Isa atawaambia vipi? Mimi naona haya, naona aibu kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa sababu baadhi ya watu nyuma yangu nilivyotoka walitambua kwamba mimi ni Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu, wala hawajui Nabii Isa. Nabii Isa kwa lugha nyingine wanaofahamu watu wengine ni Jesus au Yesu. Nabii Isa atawaambia wanadamu, siwezi kuwaombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu naona haya, kwa sababu nyuma yangu kuna watu waliniita mimi ni Mungu, kuna watu waliniita mimi ni mtoto wa Mungu, kuna watu walifananisha mimi ni Mungu. Kwa hiyo naona aibu kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu watakimbia huku na huku na huku na huku, mwisho watamfikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad huyu kabla hajaomba Mwenyezi Mungu atakuwa ashaitikia dua yake na watu wote wataruhusiwa kuingia peponi. Sallu ala Muhammad. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba leo hii kuna baadhi ya watu wanataka tumsifu na tumpende Mtume Muhammad ndani ya vichochoro, ndani ya store. Mtume Muhammad yatakiwa atangazwe hadharani, afahamishwe kila mmoja na wanyama wamfahamu Mtume Muhammad. Lakini imekuwa jambo la ajabu leo watu kukusanyika na kumsifu na kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama hatutompenda Mtume Muhammad, tumpende nani? Mtume Muhammad huyu atakunusuru wewe kupitia kwa moto. Mtume Muhammad huyu, angalia kisa chake, anafariki Mtume Muhammad hamlilii Fatima binti yake, hamlilii Aisha mke wake, hamlilii Abubakar ambaye kwamba ni khalifa wake. Anasema ummati. Mtume Muhammad anakata roho na akisema ummati, ummati wangu, ambaye ummati huu ni gani au ni upi? Ni ummati huu ambayo kwamba mmekaa hapa nyinyi ndugu zangu. Mtume Muhammad anatoka roho anawalilia nyinyi, ummati, ummati, ummati wangu mimi. Leo hii Unasikia jina la Mtume Muhammad unakaa kimya, ni kama. Lakini leo hii ukisikia ni Ruto utasema two term, five term, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unamsikia wewe yapo, wala hauugui na wasiwasi. Tutambue ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, siku ya Kiyama ni siku nzito. Yauma yafiru almar'u min akhi, mtoto wako unakaa naye leo, mke wako unakaa naye leo. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba mtoto wako unakaa naye utamkimbia, mama yako aliyekubeba miezi 9 tumboni utamkimbia. Kwa sababu ya kitu gani? Kwa sababu ya siku nzito hiyo. Lakini jemedari, jembe wa majembe, shujaa wa kweli, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye atakayekuokoa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo Mtume Muhammad tuambia hapa, azmanu li sita min anfusikum azman lakumul janna asdakum idha hadathtum, muzungumze ukweli mnapoongea. Leo ni wangapi tumekithirisha uongo? Leo ni wangapi tumekuwa ni waongo na ni Waislamu? Leo Muislamu yuko tayari kumdanganya ndugu yake Muislamu ili apate maslaha, ili apate maslaha. Lakini Mtume Muhammad anakuambia ukijiepusha na uongo, basi yeye ni dhamana wewe kuingia peponi siku ya Kiyama. Ya pili akasema waaufu idha waadtum, na pia basi uwe ni mwenye ukitoa ahadi basi uwe mkweli wa kutimiza ahadi. Leo kuna baadhi ya watu hapa wametoa ahadi, baadhi ya dada zetu wameoa mathalan, kuna baadhi ya watu wanaoa, tunatambua mahari katika Uislamu ni lazima, na mahari yuwapewa mwanamke, hapewi baba wala hapewi mama mahari. Mahari ni zawadi anayepewa binti ambaye kwamba unaenda kumuoa, na yule binti kihaki yatakiwa yule binti atamke mahari yake. Akisema mahari ni msaafu, shekhe, hiyo ishapita. Baba usiingilie katikati kwamba uanza ku add huyu nimesomesha nasari 60,000, nimemsomesha primary, una adi pesa zako afu unabadilika kwenye mahari. Binti akitamka mahari ni kitu fulani, ndio ishapita hivyo. Mzazi hafai kuingia katikati yake. Lakini kuna baadhi ya mila zetu hapa Kenya tunafahamu, binti akiolewa mpaka kupeleke ng'ombe 60, si ng'ombe 20. Shekhe, huyu kijana bodaboda, bodaboda ni ya mkopo ya watu credit, anatakiwa alipe bodaboda. Ana simu huyu ya M-Kopa, huyu ana loan, huyu ana mama yake mzazi nyumbani, wampa mahari milioni 60, wampa mahari ng'ombe 20, wampa mahari ng'ombe 5, atoe wapi? Pale sasa baada ya siku apata binti yako iko nyumbani, ametoka asubuhi mbio, prrr, ameenda kutapika. Ah, malaria, sio malaria shekhe, tayari kumeshaingia mimba hiyo. Wazaa mtoto haramu kwa tamaa ya baba yako, wazaa mtoto haramu kwa tamaa ya mama yako, kwa sababu ana hamu kupata ng'ombe. Lakini Mtume Muhammad anatuambia mahari ndogo ndio ndoa hudumu. Angalia ndoa nyingi ambazo kwamba zimevunjika ni watu wameoana na mahari ya gharama kubwa. Kwetu Tanzania, Mombasa, mahari ni seti ya dhahabu shekhe, ni furniture. Tena furniture, mbinti anaangalia mbao, anagonga mbao, hii mbao ina gani? Simletee mbao ya mpera hapo, simletee mbao si ya kitu cha, anaangalia mbao ya aina gani hii? Mahari kule. Ndio maana ndoa nyingi hazidumu. Wazazi wengi, wanawake wengi ni single mother. Kwa sababu gani? Mwanamme anaona wewe nimekuoa, si ndio? Na nimekuja kwenu nimeambiwa mahari ng'ombe 20, siko na pesa, nimekopa. Ule mwanaume atakuwa anakufanyia mambo ya makruh, wewe utafua, wewe utafanya hivi, yule kukomoa kwa sababu wazazi wako walimkomoa kwa mahari. Kwa hiyo mahari nzuri ni mahari ndogo kabisa, lakini kuna baadhi ya Waislamu wamewaoa wanawake kwa deni ya mahari, mpaka leo hawajawahi lipa hata sumni. Umemzalisha mtoto wa kwanza, wadaiwa mahari, mtoto wa pili unadaiwa mahari, mtoto wa tatu wadaiwa mahari. Ni kweli uongo? Ni kweli. Huyu binti wewe. Alafu kuna wengine wakishamuoa binti, nitakulipa, washaishi naye tayari. Ah, baby sweetheart bana, ah, si unajua hali ngumu bana. Eh, samea samea vitu vingine. Shekhe, mahari hata ukifa shekhe haisamehewi, hauziki mpaka ile mahari ilipo. Itauzwa kanzu yako shekhe, itauzwa simu yako ni touch screen ya iPhone, alipe yule binti mahari. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaambiwa unapotoa ahadi utoe ahadi ya kweli. Kuna baadhi ya watu ni Waislamu wanagombea viti vya MCA, viti vya ubunge, viti vya ugavana, Anakuja na wahidi, mimi hapa bana nitakuja msikiti, nikipata ubunge, nikipata MCA nitawekea tiles msikitini, nikipata MC, nikipata sijui kitu gani nitafanya kitu kadhaa wa kadha, lakini kashapata tayari. Wallahi humuoni tena, wala msikitini humuoni tena. Ni wangapi waheshimiwa Waislamu mlikuwa mnaswali nao hapa wakiwaomba kura, lakini wameshapata kura, washaingia ofisini, msikiti umekuwa kituo cha polisi, na ataingia msikitini wakati wa uchaguzi. Kweli uongo, mashehe? Ni kweli, tunafahamu. Na sisemi kwamba hao waheshimiwa kwamba wako hivyo, bali ndio wako hivyo, kwa sababu siku za uchaguzi utaona, angalia safu za mbele, utakuta ni MCA, ni mbunge, ni gavana, wamwambia Mwenyezi Mungu hapa, lakini wacha apate huyu Mungu kama atamuona tena. Mbio yeye ni suti na gari, wala wewe ambako ulimpigia kura hakuangalii tena. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tutambue Mtume Muhammad atakuwa dhamana wewe kuingia peponi endapo kama utakuwa ni mtu wa ahadi. Ahadi iwe ya kweli, usamke ahadi tu, bora ni ahadi. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hiyo ni ya pili. Ya mwisho akasema wa adu idha tumitum, na akatwambia mwisho kwamba na pia mkiaminiwa msifanye khiana. Ukiaminiwa na watu, kijiji kizima kimekuchagua wewe fulani, tushikie amana yetu hii. Ni shekhe, ni shekhe wa madrasa, ni ustadhi, ni imamu, watu wamekuamini kukabidhi msikiti, ndio huu hapa shekhe, msikiti tuendeleshe huu hapa. Kuna baadhi ya mashekhe na maimamu kulingana njaa, baada ya siku wameiba maamlifa ya msikiti wakauza. Kuna baadhi ya mashehe mikeka zikauzwa. Kwa sababu gani? Waumini nyinyi hapo ndio muwathamini mashehe, mpaka shekhe sasa inabidi aingie sasa kwenye masuala. Shekhe na familia, shekhe huyu shekhe na mtoto anaishi nyumba ya rent, lakini tumekuwa na fikra kwamba maustadhi na mashehe hawafai kuwa na maisha mazuri. Leo mwambie mtoto wako asomee kuwa shekhe, wallahi utakuwa tayari, kwa sababu ishaonekana ni omba omba. Hata shekhe sasa akimsomesha mheshimiwa yotoka mbio, au atakuomba huyu, huyu atakuomba. Kwa sababu gani? Ndugu zangu, tambue kwamba hawa mashehe ni warithul anbiya, ndio warithi wa mitume. Hawa mashehe, khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu, shekhe huyo ni mbora kushinda huyo gavana. Shekhe huyu ni ustadhi, ni mbora kushinda huyo ambaye unamthamini. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lakini mashehe hawa utawajua wakati ukiwa na matanga. Shekhe, kwanza huu mji wa Busia kuna matanga ndio wanafahamika mashehe, mashehe ndio kwa mstari wa mbele. Alafu ndivyokuwa watu hawana adabu sasa kwenye matanga pale, kuwazima mashehe, wanakwambia sinia mashehe bwana, pilau ya mashehe. Shekhe alitoa makuku nini? Shekhe, hiyo sio kwamba ni ikramu amfanyia shekhe. Shekhe huyo na familia unamlisha hapo nyumbani kwake na wake na watoto. Shekhe huyo na mtoto school fees anadaiwa. Shekhe huyu ataka moja mbili tatu. Tutafanya hivi mashehe. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaambiwa kwamba tukiwathamini hawa mashekhe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa pia dhamana siku ya Kiyama kuingia peponi. Wangapi hapa watakuingia peponi? Sote tutakuingia peponi, lakini njia tushaonyeshwa, njia ndio hii, ni wewe kuifata au wewe kuiacha. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume Muhammad atuambia tujiepushe mambo sita ambayo kwamba ukijiepusha nayo itakuwa wewe ni dhamana kuingia peponi. Tuzungumze ukweli tunapoongea, na pia tuwe na ahadi ya kweli, na pia mojawapo tuwe ni watu tukiaminiwa tunaaminika. Na akasema mwisho, wahfudhu furujakum, na pia muhifadhi tupu zenu, muhifadhi uchi wenu. Uchi shekhe ni pale wewe la takrabu zina. Tunaambiwa kila siku hii aya la takrabu zina. Ukisema hivyo vijana wakuangalia kwa macho ya chini hivi, huyu shekhe naye vipi, mbona anatuingilia? La takrabu zina innahu kana faishatan wa saa sabila. Tunaambiwa tusikurubie hiyo zina, lakini sisi sasa sisi kukurubia tunaifanya na tunatangaza. Leo mtu amekaa maskani, amekaa ni stage au yuko barabarani, akipita mdada pap, alikuwa hivi anaangalia mpaka mwisho, anamsindikiza tu, moja mbili, anahesabu tu mwendo, moja mbili tatu nne tano sita, anahesabu tu. Na tunaambiwa la takrabu zina. Leo baada ya siku, angalia hizi, angalia mchezo wa sheitani Ibilisi alivyokuwa ana akili sana. Sheitani huyu anaanza kwanza kwa kuangalia, alafu vijana walivyokuwa na akili wanaangalia, wanaangalia, subiri nianze, anaanza gia gani? Ha, mambo Nikana kujua, kumbe hata mjui kama hajai muona. Anadhani nikana kujua hivi. Tukutana Eldoret. Ni Malaba. Ni Nairobi, anaanza kugezi. Sasa yule msichana maskini ya Mungu katika ile sehemu ametembea tembea, kama alitembea Eldoret na pia anaingia 18. Nilikuwa Eldoret mimi kipindi fulani. Hapo sana anaanza. Sehemu fulani hivi na hivi na hivi na hivi. Naomba namba yako ya simu, namba ya simu zinaanza. Ibilisi huyo anachezea, akuchezea hapo, anachukua namba ya simu. Unakaa mnaanza mambo, umekula, sijui umefanya nini, oh sijui unaumwa. Si tukutane kwa kidogo. Haya, wapi? Sehemu fulani. Mnakutana siku ya kwanza, unaona aibu aibu, na mwacha naenda. Si tukutane siku ya pili. Hiyo siku ya pili mnaanza, unajua wewe ni mzuri, unajua wewe umeumba na maji ya Zamzam. Unajua bana wewe hapo dongo wako umetoka Maka. Unaanza kumsifia masifa za uongo uongo. Ibilisi huyo ya kuchezea bado hapo. Baada ya siku Ibilisi anaamua kufanya vimbeko vimbeko vimbeko, baada ya siku mnajikuta mshaingia kwenye zinaa. Baada ya zinaa sasa hapo msichana wewe mwanzo ulikuwa wewe unaambiwa umekula saa ngapi, umeishi vipi, wa mara umeenda chooni, wengine mpaka wanauliza, baby umeenda chooni leo umekojoa? Mapenzi, unajua mapenzi ni wandoa wazimu. Mtu amtaki sema baby vipi umekojoa leo? Baby vipi umekula leo? Lakini baada ya kuzini tayari kiume kashaingia tumboni. Uone hiyo message dada yangu, nasikia mtu anasikia huko juu. Hizo message sheikh hauzioni tena dada yangu. Ushazaa hapo tena wewe ushakuwa useless. Hakuna cha message umekula saa ngapi? Umekula vipi? Umefanya nini? Kwa sababu gani? Ibilisi tena ushadanganya tangia kwa mwanzo. Ndio tukaambia la takrabu zina. Waislamu tunaambiwa hata haturuhusiwi kabisa kusalimiana kwa mikono na mtu ambaye si maharimu yako, sio dada yako, mtu ambaye kwamba haruhusiwi kumuoa. Lakini leo tunahajiana na baadhi ya watu ambao kwamba wasichana sio family. Huyu ni classmate bwana. Huyu tulilelewa na yeye. Ndio kwamba ulilelewa na yeye, shekhe hawezi muoa shekhe. Classmate baada si classmate, classmate inakuwa classmate. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tujihifadhi mambo sita, na hii hapa wahfudhu furujakum, na tuhifadhi tupu zetu. Wallahi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, angalia siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafufua watu makundi tofauti tofauti. Kuna baadhi ya watu watafufuliwa na sura za punda. Kuna baadhi ya watu watafufuliwa tumbo zinagaragara chini hivi. Kuna baadhi ya watu watafufuliwa wanajikwaruza uso wao. Hii yote Mtume Muhammad katika kisa cha Isra wal Miraj aliweza kuelezea, alikutana na makundi tofauti tofauti motoni. Kwa hiyo angalia mtu ambaye kwamba ni zinaa, ni mtu takrabu zinaa, wewe unakataa kabisa siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuambia siku fulani ulizini, wewe unaambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ulikosea, sio mimi nilifananisha bwana. Mwenyezi Mungu anaweka flat screen. Wachana hii flat screen yetu isiwe 50 inches. Yaani flat screen kutoka hapa mpaka sijui wapi. Dunia nzima inakuona ulivyokuwa unafanya wewe guest. Hiyo ni aibu ya aina gani? Dunia nzima inakuona ulivyowafanya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, siku ya Kiyama ni siku nzito. Na Mtume Muhammad ndiye ambaye kwamba anasema hapa mambo sita haya ukijiepusha nayo, yeye atakuwa dhamana peponi, atakuwa dhamana yeye kuingia peponi. Na ya mwisho akasema waghadhu absarakum, haya macho tuyatizamishe chini. Unapokuwa unatembea, haya macho usiwe kila mtu kwa hivi hivi hivi, haya macho yaangalize chini, utakuwa utasalimika na mambo mengi. Sijasema uangalie chini, bila sio kupata mtu yuatembea hivi. Sheikh aliniambia mimi niangalie chini. Shauri zako, utakuwa na bodaboda huko utakufa, utajua mwenyewe. Uangalie chini macho yako, wakwambia waghadhu absarakum, macho yako yawe yameangalia chini kila saa, sio kila saa wewe watembea uko hivi tu. Yule ni Mluya, yule ni Mkale, yule si kabila gani? Macho yaangalie chini, kwa sababu utahifadhika na mambo mengi. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko bado kwa Mtume Muhammad huyu huyu kumuelezea hapa hii mambo sita haya, na ni mengi, lakini nimeona haya sita kuelezea kwa sababu ni watu wengi ambao kwamba wameghafilika na mambo haya. Watu kuzungumza uongo sasa hivi imekuwa kitu cha kawaida, kimekuwa kitu cha kawaida kabisa. Mtu yazungumza uongo tena mchana peupe na hapa jina la Mwenyezi Mungu. Kuna bwana mmoja jamii tulimshika siku moja Busia hapo, aliiba simu msikitini, lakini Mungu alivyokuwa ajabu naye pia akamuangaza huyu bwana, akaanza kumtia aibu. Aliiba simu akatia mfukoni. Sasa katika hali kuuliza ulizana bwana, ukamuhisi huyu jamaa, huyu aliswali wa mwisho hapa bwana, Sheikh vipi? Huyu umechukua simu? Ah, wallahi, oh, nipende kama msahafu.
Unajua watu wengi sasa hivi wanakimbilia hivi, nipeni hata mswahafu, kama mswahafu babake vile, nipeni mswahafu mimi nitaapa. Kama umeiba toa simu. Ah, Mungu sio Asmani, simu inapigwa bwana. Tiriri, kwa mfuko wa nani? Huyo mwizi alikuwa na hapa, nipeni mswahafu. Simu ya mfukoni mwake. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu anavyochezewa. Kuna baadhi ya watu pia hapa, hii mzaha mzaha tuna hapa hapa. Ukitaka kujua mtu muongo ni yule ambaye kwamba kila kitu kidogo tu wallahi wallahi wallahi, kitu kidogo tu wallahi, yani kama Mungu amekuwa shangazi yake vile, wallahi wallahi. Yani neno la Mwenyezi Mungu limekuwa mpaka ndugu zetu ambao sio Waislamu siku hizi mpaka shangaa eti wallahi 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 sio mimi. Yani kama ukimuuliza maana wallahi ni nini? Wallahi ni maana yake nini? Mtu hawezi kujibu. Tumekuwa waongo kabisa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukikithirisha uongo, wallahi Mtume Muhammad hata tuangalia jicho la rahma na tutaangamia siku ya Kiyama. Na ya pili, tuwe ni watu wa kutimiza ahadi. Tunapotoa ahadi, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tuwe wa kweli. Kuna baadhi ya watu mashallah, wamefika sehemu labda kuna harambee au kuna shughuli za msikiti zinafanywa, ndugu zetu mashallah, na kila sana nazungumzia hili jambo, ndugu zetu ambao kwamba wewe wa Kisomali, wallahi Mwenyezi Mungu awaingize peponi hao ndugu zetu, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi ndugu zetu hawa. Mseme kwa sababu gani walio wasiombei au wateso Wasomali, ndugu zetu hawa wanafanya juhudi ya dini wallahi. Ukiangalia michango zao, michango za Wasomali ndugu zetu, wananyanyua mikono shan bakol laba bakol kadhaa bakol, lakini upate mtu nywele ngumu hizi za kwetu hizi, Mtume Muhammad 20 kwake ni mtihani kuitoa. Lakini ndugu zetu hawa yuwatoa mali yake kwa sababu ya Uislamu, na ndio maana ukiangalia watoto wetu sisi hapa wa Kiswahili kuhifadhi Qur'ani kwao ni ngumu. Mtoto akisoma hata kuhifadhi Qur'ani ni ngumu. Kwa sababu gani? Baba yake mgumu, anamwambia mtoto wake pia mgumu. Ukiangalia ndio hivyo. Lakini angalia jamii zetu za Kisomali, mtoto mdogo miaka 2 miaka 3 anasoma Qur'ani kama Sudais, bismillah, tena vizuri kabisa. Haya, mpaka mtoto wangu sasa, mtoto wangu mimi na wewe, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbi. Huyo ni mtoto huyo. Wajiuliza huyu ni Muislamu na huyu ni Muislamu kwa sababu gani? Baba wewe hapo ulikuwa hauko tayari kumsaidia mtoto wako. Sadaka ni dawa, sadaka ni kinga, sadaka ni ufunguzi. Sadaka, angalia ndugu zetu hawa, ukifika Busia hapo ni wao tu, maholseli manini ni wao. Kwa sababu gani? Wanatoa, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Na laitani wasomao wangekuwa na lima, nafikiri jamii zetu wangekuwa na shamba, lakini mashallah. Na pia sisi tujitahidi, rabbi faliyatanafasil mutanafisun, kushiriki mambo ya kheri, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Lakini leo mtu akisema hapa, akisema kwa jambo fulani, jambo fulani la kheri kufanya hapa msikitini, wallahi utakuwa kwanza kufanya jambo hilo ni hao ndugu zetu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume atuambia mkitoa ahadi, mtoe ahadi ya kweli, na yeye atakuwa ni dhamana peponi. Na akatuambia tena ingine, na mkiaminiwa basi usifanye khiana. Ukiaminiwa na watu, wamekupa cheo kuwa chief, wamekupa wewe kuwa diwani, wamekupa wewe kuwa fulani, fanya kazi, kwa sababu utaulizwa. Imamu ataulizwa kwa mauma wake, MCA ataulizwa kwa wananchi wako, gavana ataulizwa kwa wananchi wako. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi sana, tunapoaminiwa tufanye uaminifu, na pia wahfudhu furujakum, na tuhifadhi tupu zetu, kwa sababu hizi tupu zetu, hizi suruali, hizi zipu hizi tuzichunge sana ndugu zangu. Hamna kitu kinacholeta umaskini kama zinaa. Hamna kitu kinaleta ufukara kama zinaa. Hakuna kitu ambacho kinaleta mpanganyiko kwenye biashara, kwenye mazao kama zinaa. Mbona ndugu yangu usioe tu, umfuate binti, umekaa naye miaka 5, message tu, baby I love you sweetheart, mnadanganyana tu. Kama unampenda kweli uende kwao. Na pia nyinyi wazazi, nyinyi wazee, muache tamaa. Ah, vijana wanataka kuoa, kweli uongo? Mmoja ameitikia kweli, wengine wanazini inaonekana. Vijana wanataka kuoa, lakini baadhi ya wazazi akifika pale kwanza, alafu vijana msidanganye, naomba nimalizie hapa. Vijana ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, unajua mzazi anakupiga mahari kulingana ulivyovaa. Wewe unaenda kwa wakwe, suti umeenda kuwazima kwa jirani, umeazima gari ya jirani, umechukua simu ya jirani iPhone. Wewe wafikiria hata kama mimi mzazi kweli, mimi ni mzazi sasa, umekuja kwangu wewe binti yangu, nikikuangalia chini mpaka juu naona bana umevaa kama laki laki, umevaa laki.
Alafu mimi ndawazimu nikombe mahari shilingi 3,000 na kichaa. Wewe kama una uwezo wako vaa hivyo hivyo. Kuna baadhi ya watu, kuna jamaa mmoja na kutoa posa akapia kama kishki, kavaa kanzu, kavaa joo, kachukua bakora kapiga, hata kul wallahu haijui, maskini ya Mungu. Kafika kwa wake ni mashehe. Mkwe, salamu alaykum, msalamu nani? Naitwa Abubakar. Haya basi Abubakar. Wakakula vizuri pale, ikafika wakati wa dhuhuri. Atuswalishe sasa, mkwe wetu amekuja tuswalishe. Sheikh alipigisha watu swala karibu 10 na dhuhuri. Ni ya dhuhuri swala 10. Anaambiwa subhanallah huku nyuma, lakini hata elewi subhanallah maana yake nini. Subhanallah, yeye ananyuka tu. Subhanallah. Swala rakaa 10, Sheikh, si tarawih, ilikuwa ni tahajjud. Hii yote kwa sababu gani? Ulivyovaa wewe hapo. Kwa hiyo kama wewe vaa tu kawaida, swala yako vizuri na kwa wako. Lakini sasa wewe uvaa kishehe, unatoka kufikiria soma dua, waanza si Arauma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ghufranaka alhamdulillah. Dua za chooni imekuwa sasa unaomba kwa wake. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi sana, tujitahidi sana kufanya mema, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia atakuwa dhamana sisi hapa peponi. Barakallahu li bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiru rabbakum.